Mengi sana, sina maneno mengi sana. Mimi najulikana kama Ruto Mwokovu. Yesu ni Bwana, Kristo ni Bwana. Mimi nataka kuambia kuna mada imeletwa hapa, kama Ruto alichukua mkondo mzuri. Mimi nataka kusema ya kwamba mtoto akizaliwa huwa anazaliwa na nguo ya ndani. Sasa hiyo nguo ya ndani inatolewa inaenda tupwa, mtoto anachukuliwa. Lakini Ruto naye alienda kutupa mtoto akachukua nguo. So Ruto ako na shida kubwa, kwa sababu kuna watu ambao waliweka Ruto kwa kiti. Kuna watu ambao waliweka Ruto kwa kiti na hao watu wanajitokezanga kwa wingi, wakiamua wanataka kukusupport, wanakusupport 100%. So Ruto na yeye aliacha wale watu akaenda kwa watu ambao hawapigangi kura. Hiyo ndio shida ambayo Ruto ako nayo. Wale mandugu zetu wanakuanga na power ya kupiga kelele na kupigana, hiyo peke yake tu. Lakini kwenda kupanga laini, kwenda kupiga kura, sio siku ikifika utaona mjeleo kwa laini. Kwa hiyo mimi nataka kusema ya kwamba nyinyi watu wa Nyanza, nyinyi ni mashemeji wetu, tunawapenda. Tunawapenda sana nyinyi mashemeji wetu. Tumekuwa tunatembea pamoja. Sasa hivi tuko na kijana ambaye vibarubaru ambaye anaitwa Edwin Sifuna. Babu Owino akiwa nyuma yake. Nasikia? Kwa hivyo nyinyi kama mnataka muwe opposition kila wakati, tena hiyo njia mnaelekea tena. Nikiangalia vizuri kuna mahali mnaelekea, mnaenda tena opposition tena. Mnaenda upinzani tena. Na nyinyi mmezoea serikali ikienda huku na nyinyi mnaenda huu upande. Kwa ndugu zetu mmelaniwa. Eh? Kwani mwenye aliwalani alikufa? Si mtafute mahali kaburi iko, muende muongelee pale, at least mchanuke kidogo. Mkuje tutembee kitu kimoja. Kwa hiyo mimi nataka nikimalizia hii mada nataka kusema kwamba Ruto ajue kwamba hana kura. Hata tukipiga vizuri kabisa Ruto hana mahali anaenda. Kuna wale wengine wajinga hapo wanakuja wanasema after Ruto ni Mudavadi. Hawa ni Waluhya ambao ni Waluhya ambao hata hawana ID. Na anakuja hapa, unasikia anasema. Sasa unashangaa mtu kama huyo, unaona Waluhya mnataka mrogo tena. Hmm? Nani aliwaambia kwamba kuna Mudavadi amesimama amesema kwamba nataka president 2032? Nataka mniambie mahali Mudavadi amesimama akajitokeza akasema kwamba after ya Ruto ni mimi. Mniambie. Mshindwa kabisa. Wacha nimalize naye niingie kwa Gachagua. Mimi hiyo namalizia tu. Napitia tu. Gachagua kama kesi yake itaweza kuondolewa pale kotini, Gachagua hawezi kusema president. Na mimi nataka niwaambie mjue, msikie hivyo. Unasikia? Gachagua hajawahi simama president. Kwa sababu anajua kwamba kuna kidonda, wako na kidonda. Kwa hiyo sio mjinga akuja asimame president. Gachagua kitu ambacho atafanya, anataka tu kusimama nyuma ya mtu washirikiane naye kung'oa huyu mkora kwa kiti. Na hakuna mtu mwingine. Ni Edwin Sifuna. My friend, Edwin Sifuna. Gari imeondoka, saa hii gari imejaa. Kwa hivyo kama wewe unataka kubaki baki. Sisi tunaenda na watu ambao tuko nao na tutafika. Unasikia? Basi nimemaliza bwana. Kwa hivyo mjitayarishe kura yenu. Saa hii ni wakati wa Mluhya. Na ni Edwin Sifuna. Waluhya ambao hamuna macho, Mungu awaonekanie. At least muone vizuri.